Lugano Isla, mambo vipi?
Safi, mambo nakwaje?
Mimi niko vizuri, uko vizuri?
Mungu ni mwema, niko fresh, namshukuru Mungu kuwa mzima. Ukitaka kufahamu kwamba kuna umuhimu wa kumshukuru Mungu, nenda mahospitalini. Nenda kwenye mahospitali, kuna zile waita mochwari. Nenda mochwari. Nenda pia kuna makaburini. Nenda magereza. Utajiona kumbe hivi mimi sio kitu. Kuna maprofesa amezikwa hapa. Kuna mtu mwingine huko hospitalini amekatwa mguu na mabilioni ya pesa huko. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kusema ukweli, wa afya, uhai ni jambo ambalo niko vizuri.
Sasa tushukuru kwa sote. Lugano bwana, tuelekee sasa kwenye michezo bwana. Al Ahli Tripoli wameleta ofa pia Azam Football Club kwa upande wa Feisal Salum, lakini mambo bado yanakuwa magumu. Kwa nini kwa wachezaji wa ndani mambo yanakuwa magumu sana kutoka? Tulikuwa tunaisema Young Africans, lakini sasa hivi tunaona pia kwa Azam Football Club dhidi ya Feisal Salum imekuwa ni ngumu sana kutoka.
Of course, Feisal Salum tulisha kupata ofa ya mara kwanza kabla ya hiyo ambayo inaizungumza. Azam FC hawakuwa tayari kumuuza Feisal. Lakini baadaye ndio imekuja ofa ambayo inaizungumza. Kila ofa ambayo inatoka nje inayokuja kwa mchezaji wa Kitanzania inakuwa na maana kubwa sana kwa mchezaji. Kwa maana wana value kutokana na ile pesa ambayo huku wanapata kidogo, kule anapandishiwa. Ingawaje wakati hizi timu zina msampo mchezaji, zinamhitaji mchezaji, sawa? Lazima zinakuwa timu ambayo inamuuza inakuwa ina malengo yake. Mchezaji pia anakuwa na malengo yake, au timu fulani inakuwa na malengo yake. Lakini dunia nzima wachezaji wapo kwa ajili ya kununuliwa. Si unanielewa? Yaani kuna mtu anaweza kaja ku request, unaangalia huku unatakiwa kwenda. Kuna vitu unaviangalia vya msingi kwamba naenda, okay, naenda kwenye ligi gani? Kuna baadhi ya ligi ambazo unaweza ukachagua kwamba hii siwezi kwenda, hii siwezi kwenda, hii hapa kwa ofa hii. Lakini kwa sisi wa Tanzania ni kitu ambacho kuna kipindi nilishai kuongea mpaka nikapigiwa simu na watu ambao wako maeneo hayo wanaomiliki klabu moja kubwa hapa Tanzania. Nikawaambia kuhusiana na Mzize. Mzize imeleta ofa kubwa. Imeleta ofa kubwa, amumuuzi Mzize. Sasa rifaa kwa Feisal. Nikimzungumzia Mzize rifaa pia kwa Feisal. Wakati Mzize anahitajika na timu nje ya Tanzania zimeweka hela kubwa. Tukasema ni wakati wa Mzize kuuzwa kwa sababu umri, wakati na hatuna wachezaji wengi ambao wanatoka nje. Ni wakati wa wachezaji wetu kupata nafasi kwenda nje. Lakini haikufanya hivyo. Rifaa kwa Mzize, nenda kwa Feisal. Mzize akapata majeraha. Mimi ukienda kuchukua clip nilishai kusema, nikaambia huyu Feisal, huyu Mzize ambaye amumtoi sasa hivi, hebu fikiria kama akipata majeraha baadaye, alafu kiwango labda kikashuka kabisa, si mtakuwa mmemkosesha hela nyingi sana. Sasa linakuja swala la kwa Feisal. Feisal Salum ni mmoja kati ya vijana ambao wana talent kubwa kwa hapa Tanzania, si ndio? Na hiyo talent kwenye mpira miguu kuna mtu ambaye amehold kama yani tuseme ni mwenye haki nayo. Mwenye haki nayo sasa hivi ni nani? Ni Azam. Azam FC nao wana malengo na mchezaji. Lakini kuna wakati malengo ya mchezaji inapokuja ofa ambayo ni oversize, hutakiwi kwa maana ya timu kuendelea kumbakiza mchezaji. Yaani wewe unamlipa labda milioni 50. Sawa? Alafu kuna timu inasema nitakulipa milioni 100. Mchezaji hawezi kucheza kwenye timu yako kwa furaha wakati umemkosesha pesa, hata kama na mapenzi kiasi gani. Si umeelewa? Mimi kitu ambacho ningetamani kuona Azam kwa ofa ambayo imeileta, ofa hii nitawashangaa kama watamzuia Feisal kuondoka. Najua kipindi hiki hawezi kumruhusu kuondoka kwa sababu ya dirisha dogo bado halijafunguliwa. Sijajua Libya anafungua lini, lakini naamini Libya nao dirisha halijafunguliwa kwa sababu hata ligi yenyewe Libya haijafika mbali sana. Kwa inawezekana tuko sawa miaka ya mwishoni mwishoni. Nakumbuka hata Baleke alikujaga hapa kutoka Libya. Kwa hiyo ni dirisha dogo hilo hilo ambalo lina mahusiano. Naamini Azam atamfungulia nafasi kijana aende akaishi maisha mengine nje ya Tanzania. Unajua kwa nini? Mpira miguu ni mchezo wa wakati. Sawa? Ukifika miaka 30 mpira wa miguu unaitwa mzee. Feisal ambaye tunamzungumza sasa hivi anaikimbilia miaka 30. Umeelewa? Akifika miaka 30 kwenye mpira ni kama bamia ambayo ulikuwa unaona unaweza kaila Lakini mwisho siku ukiona imeshafika miaka 30 bamia, yani imefika kukomaa, yani bamia haina thamani tena. Kwa hiyo thamani ya pesa sasa hivi ni ile bamia ambayo inatakiwa kuliwa. Iache iende sokoni. Iache iende sokoni. Na sokoni ni wapi? Ni huko ambao tunazungumzia timu ambazo zinamhitaji waruhusiwe kwenda madamu kama wamevalue thamani ya mchezaji. Sasa Al Ahli Tripoli kwa mahesabu ya pesa ambayo ameweka mezani inaenda mpaka bilioni 4. Bilioni 4 kwa mchezaji wa Kitanzania. Kwanza hiyo ni rekodi. Mzize alikuwa anafika kwenye hesabu hizo, si ndio? Yanga wamemwachia ajenda kucheza. Lakini afu inakuja Mzize huyo huyo amepata majeraha ambayo anaenda kukaa miezi 4. Na hiyo nazungumza kwenye mpira wa miguu. Sorry for that, for say that, kwamba inaweza katokea mchezaji ndo akapotea kabisa mara baada ya kupata majeraha. Hatuombei hilo kwa Mzize. Ni kijana ambaye anajitafuta na future kubwa na watu wengi wako nyuma, lakini kumnyima nafasi ya kuto kumruhusu kwenda kucheza kwenye timu nyingine ambayo timu hiyo imeweka ofa kubwa. Si unanielewa? Ni kitu ambacho nimeshawahi kukisema, ni roho mbaya.
Roho mbaya Lugano.
Roho mbaya. Mimi nimekusaidia, nimekupa milioni 10 na hujawahi kushika, si ndio? Lakini milioni 10 ikaja nyingine, kuna mwingine anataka akupe milioni 20. Mimi nikakuzuia, manake mimi na roho mbaya. Manake msaada ambao nimekupa natakiwa uongezee msaada mwingine kwa maana ya mafanikio yako yaendelee kuwa makubwa. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga mimi haikunifurahisha. Mzize mimi sio ndugu yangu. Hatujuani, tunajuana bwana, mambo vipi, poa, anajua mimi mtangazaji, mimi najua mchezaji, lakini sikujua historia yake yote zaidi ya amefika Yanga. Lakini ukiingia kwenye maisha ya kawaida, kuto kwenda Mzize huko, ilikuwa Wydad Casablanca, sio? Kumesababisha watu wengi waendelee kuishi kwenye dimbwi la umasikini. Mzize angeenda kule ingekuwa na mafanikio makubwa. Njoo kwa Feisal Salum. Feisal Salum kwenda huko Al Ahli Tripoli, kuna watu wengi anamsubiria huko nyuma, kama kwenda kuchukua labda mshahara milioni 100 au milioni 150. Anaweza akasema bwana, mimi natoa milioni 50, hebu niwasaidie vijana fulani wa Zanzibar. Au bwana, ngoja nijenge nyumba wapi Dar es Salaam, au nifanye kitu fulani biashara. Umeajiri watu wengine. Si unanisoma eh? Sasa kitu ambacho mimi nadhani natamani kuwaona Azam waachane na mambo ambayo walifanya Yanga, na waachane na mambo ambayo yalishapita, walisha kuona, tusha kuona kwenye timu zingine zinazuia wachezaji kwenda kwenye kupata mahitaji yao, yani tuseme kupata pesa nzuri zaidi aliyokuwa nayo. Kina Feisal wapo wengi. Na kingine ni kufahamu kwamba kuna majeraha ya mchezaji. Inawezekana mkamkatalia, ndo kama hiyo ambayo nilisha kusema kuhusiana na Mzize, na kweli imekuja kutokea. Na kweli na majeraha, anabakiwa kuhudumia kwa muda mrefu kiasi ya kwamba Yanga kama angekuwa amemwachia Mzize aende, sasa hivi Yanga angekuwa ameshakula hela ndefu. Sasa hivi Yanga anahangaika kutafuta striker, ina maana ile hela ingeenda bwana, chukua striker la maana. Mzize angekuwa ana majeraha yake, yuko Wydad Casablanca huko katulia, na anasubiria tu mshahara uingie, nao wanamsubiria awe mzima. Kwa hiyo mpira miguu ni mpira wa riziki ya muda mfupi sana. Kama umeshindwa kupata pesa kwa muda husika, inawezekana ikawa ngumu sana, kwa sababu miaka 30, wakati ukitoka chuo miaka 23, 24, si ndio? Unaanza kusotea hapa kupambana, unauza mambo si nini, huku unapambana na barua ya kaki, unaenda huku, unaenda huku, mpaka unafika 30 ndo unapata kazi. Inawezekana ndo umepata kazi, umepata uzoefu, sehemu nyingine umejitolea, vyote hivyo miaka 30 umepata kazi, si ndio? Lakini kwenye mpira wa miguu huyu kashazeeka, hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo mimi naomba Azam Popat sasa hivi kutoka kwenye eneo la CEO, sasa hivi amekuwa ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti. Umeelewa? Anaweza kawa na ushawishi mzuri sana. Kama huko kwenye CEO alikuwa hana nguvu ya kushawishi sana, hebu aingie kwenye maisha ya ndugu zake Feisal Salum. Hebu aingie kwenye uhitaji wa watu kufanikiwa. Kama milango ipo ya kufanikiwa ile pale, mtu akikufungia inakuwaje? Kuna mtu naizungumzia Yanga kwa sababu kuna historia kubwa sana ya kuwazuia wachezaji kwenda Ulaya. Kuna mtu anaitwa Jembe Ulaya, Bakari Malima Jembe Ulaya. Huyu alizuiliwa kwenda Ulaya wakati Nonda Shaban anaenda kucheza Monaco. Itakiwa kwanza wapitie kwanza Afrika Kusini, Wakitoka pale wachukue pipa, maisha mengine yaendelee. Nonda Shabani anacheza Yanga, sawa eh? Wako pamoja na Bakari Malima Jembe Ulaya. Jembe Ulaya anatoka anaenda nje, no, nani? Nonda Shabani anaondoka kwenda kucheza nje ya Afrika, Ulaya, aenda kupata hela nyingi huko Monaco, Ufaransa. Jembe Ulaya kabaki hapa kwa sababu Yanga amemzuia. Si unaelewa? Eddie Lunyamila walimzuia Yanga wakati alitakiwa kwenda kucheza Ujerumani. Kuna wachezaji wengi, hata Simba kuna baadhi ya wachezaji wamewazuia. Hizo tabia ni za kizamani. Kwa hiyo Azam tunawaambia Azam, kwa upande wa Feisal Salum, hebu wajaribu kutengeneza utu. Hela amepata ndio, inawezekana Feisal alikuwa analalamika alikuwa anapewa hela ndogo sana kutoka Yanga. Azam wamemuuplift kwa kiwango kikubwa sana cha pesa, lakini pesa haitoshi, na kama kuna milango mingine ya kupata pesa ya halali wamruhusu kijana. Najua Azam ni watu ambao watu wa dini sana. Je, wanajisikiaje kijana amemaliza karia yake aseme ndio nilipata hela, lakini ya jamaa ilinizuia kupata hela nyingi? Wewe ambao uko kwenye dini, unaamini dini, unamwamini Allah, si ndio? Utajisikiaje? Kwa hiyo mimi binafsi ningetamani kumuona Feisal anaruhusiwa akapata changamoto nyingine, lakini pia itakuwa ni faida kwenye timu yetu ya taifa, kwa sababu unapokuwa na wachezaji wengi unapata exposure tofauti, angalau akili inakuwa na kukaa, akili ya kukaa Chamazi muda mrefu, Jangwani muda mrefu, si Zanzibar, anaenda huko anaenda kukutana na ushindani mwingine ambao unaenda kumpa uwanda ambao unakuwa na maana kubwa sana. Kwa hiyo mimi binafsi ninaona kuna hali ya kuweka utu wa kumsaidia mtu ili aweze kupata kitu.